Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jana Mama Dangote aliweza bwana kutupiwa matusi bwana.
Okay.
Baada ya kumposti NJ na kusema tumkaka. Sasa watu wakaanza kusema we kila siku tumkaka tumkaka tumkaka.
Mm. Mm.
Umeona Zari amepata mpenzi wake, umeacha kwa post akina TIFFA.
Mm.
Eti unasubiria mpaka Zari aachike ndo wapost akina TIFFA. Sijui ni nini tena hatutaki ujinga.
Mm.
Sijui ni nini. Unajua timu Zari wale wanaumia sasa.
Timu Zari hao. Unajua wanaumia sana, si ni kwa nini?
Na ukiangalia kweli Mama Dangote tunajua hapa siku za hivi karibuni alikuwa ameacha kwa post bwana.
Yeah. Alikuwa ameshaacha kwa alikuwa ameshapunguza sana kwa kina TIFFA Nillan si yani alikuwa anacheza tu na NJ.
Kwa post akina TIFFA. Anacheza tu na NJ, unaona sasa watu bwana wakamsoma huyu mama huyu, inawezekana anaumia.
Mm. Mm. Kwamba anaenda na upepo.
Zari kupata mchumba anaumia.
Au alikuwa anahisi labda kijana wake atamweka ndani Zari the Boss Lady.
Wenda.
Kwamba vipi amekuja Diamond kuongea naye kuhusiana kuoana? Vipi mwanangu kuongea naye? Sema mama amedai kwamba na mchumba wake, subiri tuje tutoe tamko sisi wenyewe. Maana sisi naona anataka kutuletea mchumba gani? Sisi tunataka olewe na wewe. Mwisho wa siku Zari amepata mtu wake mpya. Kwa mama kidogo mahaba waweza kuona timu Zari kama vile anapungua. Nasema mbona mama tumuelewelewe sasa hivi?
Mbona mama machako aposti watoto?
Mbona siku hizi waposti wakati kwa tunaonaga ni TIFFA Nillan, TIFFA Nillan, lakini baadaye
Ikajaga TIFFA NJ, TIFFA NJ Nillan, TIFFA NJ Nillan, au sio?
yeah.
Lakini sasa hivi alikuwa amebakia tu NJ NJ NJ.
Mm.
Sasa baada ya Mama Dangote kuwa ametupiwa matusi matusi yale na nini, Diamond sasa kupitia akaunti yake Instagram
Yep. Mm.
akaposti picha ambayo inaonesha wakati yuko hapo hapo chumbani kwake aliongea na TIFFA, wakati yuko hapo hapo chumbani kwake aliongea pia na Nillan.
Mm. Okay.
Alafu akaziposti zote.
Mm. Kwa pamoja
Ili hapo unajua hapo amefanya watu wengine wakasema ili balance ile story.
story. Okay, kwamba huku nimeongea
Nimeongea jamani na TIFFA, nimeongea na Nillan, na nini nimeongea pia na Dylan.
Okay. Na the dial na NJ.
Nani ya NJ.
Mm.
Pia
Hao wawili wenyewe Dylan na Nillan ni changamoto kuona kwenye vipengele kama hivi.
Dylan?
Dylan na Nillan kuwaona kwenye vipengele kama hivi. Changamoto sana.
Kwenye picha picha.
Kwenye hizi picha mara kuongea nini au wako busy sana na shule eti. Maana wale hawaonekani sio mara kwa mara hao.
Lakini kama ameongea na TIFFA, Nillan automatically yuko pale.
Nillan alikuwa pembeni. Okay.
Changamoto sema kipengele kipo kwa
Kwa D Dylan hapo ndo pamoto.
labda yeye akaongea naye lakini apost. Sasa unajua yeye timu yake haina shida.
Kwamba hata
Unajua pia sometimes labda wanafanya hivi kwa kuona watu.
kwamba maneno wanapelekeshwa na maneno ya watu. Yaani watu wanakuendesha yani maisha yako, mtu anayavaa kwamba mbona ufanye hivi? Kuna mpaka tukwambia wanachukia kufanya hivi, acha nifanye niwafurahishe. Sasa kufanya hiyo ndugu yangu unaweza ukakonda. Unaweza ukakonda ukipelekeshwa na watu. Usipofanya maamuzi yako wewe mwenyewe basi unakonda. Kwa sababu atakuja mwingine anasema nataka kuanzia Dylan, watu watahamia kwa Dylan. Dylan mbona ongee naye Dylan? Kwa hiyo utasema ngoja niende tena kwa Dylan. Umehamia kwa Hamisa. Zari umemwacha. Kwa hiyo yani unajikuta unapelekeshwa na watu, kwa hiyo inabidi ufanye maamuzi yako wewe kama wewe. Kwa Mondi hata hivyo hawa wawili basi ndio vipenzi, yani unaona mtu ana Diamond anakuambia anawaelewa sana hawa wawili. Sio unajua kwenye watoto
Ndo watoto ambao anafanana nao.
Ya sana. Kwa maana yake unaona bibi mtu mtoto mwenyewe Diamond unaona kabisa wako karibu na watoto, yani TIFFA, utasikia tu TIFFA NJ nini NJ, yani ni watu ambao kidogo yani wengine sana ni watoto wake, lakini sio kwenye watoto sio lazima watoto wapenda. Kuna wawili watatokea mmoja utampenda zaidi, wengine watakuwa tuna upendo wa kawaida. Kwa hiyo kwa hawa watoto hawa wawili hawa, Mondi mwambie kitu chochote.
Ametulia pale.
Hapo yani akashaweka yani kashavua magwanda yote akashaweka chini. Anasema mimi hapa wengine hata wale wawili mkiwachukua chukueni tu, lakini hawa wawili hawa ndo roho zangu.
Na nili sasa Asaka NJ hapa kalikuwa kanaongea nini?
Hapo kalikuwa anashangaa tu, mimi naamini. Tunasema tu Mondi tu, sio kama tu star, yani mimi nafanyaga vitu kama hivi. Kwa sababu hata kana shangaa tu kanaongea nini sasa, kana tu kanamuona nini huyo ili
Hapa alikuwa lengo lake labda alikuwa anaongea na mama eti.
alikuwa labda na TANASHA. Huenda afu kajiachia mwanao kifua nini yule Mondi wa moto.
Zidi TANASHA akiona kule. Si unajua wanawake wanasemaga kwamba wakiona vifua wanachanganyikiwa.
Wanapenda vifua nini wanachanganyikiwa.
Sasa labda amfanye hivyo nini?
Okay. Kwa makusudi.
Ili Zari aone kwanza Zari mwenyewe.
Aumie.
Mshikaji wako Zari na kifua.
Na kifua. Ile jamaa limejaa ile, naamini likivua shati ile kabisa yeye kapige.
Sasa Mungu kwenye mikono sugu.
Jamaa alivyo yule.
Napiga mazoezi lile.
Yule jamaa ni hatari yule. Yaani yule Diamond wa Diamond wawili wajichanganye, Diamond na Romy Jones wajichanganye wawili, ndio mwili wa yule shikaji lile. Ile jamaa ni moto.
Alafu imepanda.
Ile limepanda afu kibabe, yani kibabe yani. Diamond akijichanganya akienda South ndio kwa sivyo anatuma barua kwanza wiki mbili kabla kwamba nataka nije nione watoto.
Akikamata pale bila taarifa.
Litamgongesha mabanzi, tulikuja kusikia Diamond apigwa na mume wa Zari. Mambo ni mazito sana ndugu yangu. Hapo ndio asiwe ni kwa makini sana. Asiweza kaenda akavamia vamia tu kwamba anakuja kuangalia watoto. Unatoa taarifa kwanza, na jamani nataka nije, ongea na mume wangu. Nataka unatuma kwanza kwa washikaji. Nikuruhusu. Vile nikawatuma watoto wakaja kwa kote. Mimi siwataki kwanza hapa. Na nyumba inaiuza kijana. Diamond ataanza kulia sasa blaza. Tulia. Inabidi unatuma maombi kwanza. Kwa hiyo jana nikaamua tukubalance story ili watu waache maneno, wasimshambulie mama.
Maneno maneno.
So unajua anakuta sometimes naye Mondi hapendi mamake anavyoshambuliwa hivyo kwa sababu vitu kama vile, inabidi yeye kama baba a balance story kwamba ise huyu nimeongea naye na hapa nimeongea naye.
Nimefurahi sasa.
Nimefurahi sasa timu Zari.
Hapo unakuta timu sasa hazitoi chochote. Inakuja yani hawa hawa ndo wanao tena kuja kuanza tena kuamsha tena timu Hamisa kwamba hey, unaona Hamisa kasahaulika kabisa. Yaani hao timu Zari hao.
Kwamba hajulikani kabisa.
Yani
Kwa kwamba Watanzania hajulikani yeye.
wanaanza kuwachokoza, wanaanza kuwachokoza, unaona. Lakini timu Hamisa aga wenyewe hawana mbwembwe, wamenyamaza tu kwa sababu kwanza wanataka mtu wao wa move on.
Hawana maneno.
Achane na ile kitu. Lakini Hamisa pia watu wengi wanasema kwamba da, inavyoonekana Hamisa yani hataki kabisa kuiachilia WCB.
Kila siku.
Kwamba katoka kwa Mondi sasa hivi anajisogezogeza kwa Rayvanny kuwatafutia
Kwa Rayvanny, mchongo nini mara nini warembo, kwa maana yake bado yuko mle mle WCB.
michongo nini. Unajua ule ujumbe wa Mange Kimambi ndio ulikuja kuleta shida ambao kwamba jamani mimi nimenawa mikono.
Ya ule wa kwamba yamenawa. Kwa maana yake watu wakawa na maswali mengi ya kujiuliza.
Anasema nikimpenda mtu ni vigumu sana kumlipua, bora tu ninyamaze.
Bora tu ninyamaze.
Maana anampenda nani sasa? Hamisa.
Hamisa. Alafu maana kuna kitu ambacho alipata ukweli akasema da, kwa maana kumbe iko hivi, sasa nifanyeje?
Kwa maana yake Hamisa labda kutoka pale ni shida.
Da, pamoto.
Kwa timu yake inataka move on, lakini
Lakini yeye ndo ashashindikana.
roho yake labda na maviapo ndugu yangu labda.
Labda ashakuwa na kiapo, hata washakata utumbo mdogo kila mtu akala. Wewe jua ndugu yangu kama kina Wema damu zinatembea, damu ya Mondi inatembea mwilini.
Mwawema
Kwa Wema, afu na Mondi naye hivyo hivyo. Kwa hiyo huwezi jua na Hamisa pia huenda kuna kiapo shawekeana. Kula kiapo cha hatari ndugu yangu hapa kiasi kwamba akikusimulia kata utumbo huu hapa mimi utakula na mimi nitakula hapa kwa kidogo.
kwamba walikata utumbo.
Alafu mwisho wa siku utumbo unatembea ndani ya mfumo wa damu.
Kwa hiyo maana yake sasa unakuta mtu kumove on ni shida.
Inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mtakuwa tu mnamlaumu kila siku Hamisa Hamisa, kumbe hamjui kiapo kilichopo. Kwa hiyo ni changamoto sana. Hatari, mna mambo mazito sana.
Bwana, ndo hivyo Diamond ameamua kutufanyia hicho kitu. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.